Yes, heri ya mwaka mpya na mambo mapya, na watakieni mwaka mpya wenye baraka tele, mwaka mpya wenye amani, mwaka mpya wenye kupata pesa nyingi. Na watakieni kila laheri katika mwaka 2020, yani 2020. Yeah. Na today nimekuletea update kali, na kama tunavyojua before kuisha 2019 kulikuwa na matamasha makubwa mawili ambayo Konde Boy Harmonize alikuwa yani mjini kwao Tandahimba Mtwara katika uwanja wa Majaliwa Stadium, huku mtu mzima Diamond Platnumz katika mwaka 2019 tarehe 31 alikuwa anatimiza miaka yake 10 kwenye game ya Bongo Flava, na aliandaa tamasha kali pale Tanganyika Stadium Kigoma. Hiyo Kigoma lekatu tigite ya Kigoma jana kime happen sana. Tumeona msanii Diamond Platnumz alipigiwa live na ya Rais Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, alimpigia jana live Diamond Platnumz kwenye jukwaa la 10 ambao alikuwa anatimiza miaka 10 ya music kwenye game ya Bongo Flava. Tumeona jana Rais Dr. John Pombe Magufuli alivyompigia Diamond Platnumz na kumwambia Diamond Platnumz na kukubali sana, wewe ndo baba lao. Tumeona shangwe nyingi kwa mashabiki pale Kigoma. Na Kigoma jamani, tusiongee utani na tusiongee uongo, Kigoma ilifurika hatari hatari, ilifurika mno. Yani palikuwa hapatoshi, watu wanakanyagana kanyagana. Yani Diamond alipopiga ile goma ya kanyaga kanyaga tuliona pale design watu wanakanyagana sana. Huku tumekuja kuangalia Dr. John Pombe Magufuli amemsifia sana Diamond Platnumz na kumwambia we ni Mtanzania ambaye una nia na mwakani na kutegemea kwenye kampeni, na napenda sana nikwambie, napenda mziki wako na napenda unavoimba. Ni kitu ambacho kime make sense, watu wengi wameshangaa Rais Dr. John Pombe Magufuli kumpigia live Diamond Platnumz katika jukwaa la Tanganyika pale mjini Kigoma. Ni kitu ambacho watu wengi walienjoy, mashabiki wamepiga shangwe sana na kwambia asili kwa asili. Na ikumbuke Diamond Platnumz kipindi cha nyuma alikuwa anapenda kutumia, yani kuwapeleka mashabiki kusema kushoto kulia, kushoto kulia, lakini baada ya Harmonize kutoa ngoma yake ya kushoto kulia, tumeona Diamond Platnumz ameacha kuambia mashabiki zake kuambia kushoto kulia, sasa anawaambia magharibi kaskazini, magharibi kaskazini. Ni kitu ambacho Diamond Platnumz anamkataa Harmonize kabisa, na tumekuja kucheki Harmonize amefanya unyama ambao watu wengi hawakutegemea Harmonize kufanya unyama kama ule. Ya ni kwambie tu usisahau kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kuturn on notification ili mtu wa kwanza kabisa kupata zile kali zinazotendi mitandaoni. Shaboy hapa Masesyo Online TV, all the way from TZA TZB 255. Yeah, nikwambie heri ya mwaka mpya, pilau njema, Mungu akubariki. Asante. Me amount here.